Mbunge wa jimbo la Konde Mohamed Said Issa ametoa vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika shule za msingi na sekondari kwa lengo la kurahisisha huduma za kujifunza na kufundisha kwa walimu na wanafunzi. Wakati wa kukabidhi vifaa hivyo, mbunge huyo amewaomba walimu na wanafunzi kuvitumia vyema ili viweze kuleta tija katika kutimiza malengo yao na kuwataka walimu kusimamia vifaa hivyo kwa uadilifu.
Hapa tulipo tuko maeneo ya Makangale na ni maeneo ya jimbo la Konde. Kwa kweli leo tulikuwa na shughuli kubwa na nzuri ambayo imefana sana. Shughuli ya ugawaji wa vifaa ambavyo vitasaidia kufundisha watoto wetu. Vifaa hivi ni vifaa aina tofauti. Tumegawa vifaa photocopy mashine ambayo ina printer ndani yake 5 mpya ambayo ni IR 2425. Vifaa vyote ni kwa ajili tu ya kufundisha, kuwapunguzia wazazi mzigo, sio kwa ajili ya kufanya mitihani ya ndani ya shule. Sio ile ya kitaifa. Ya kitaifa inagharamiwa na serikali kuu. Lakini hii ya ndani kwa ajili ya kutafuta matokeo mazuri ilikuwa inafanywa na wazazi kupitia mfuko wa jimbo niweze kuwapatia, na nashukuru Mungu leo tumekamilisha ahadi hii. Mradi huu kwa upande huu hasa wa mashuleni, ambao mradi huu mmoja ambao tumetekeleza leo una thamani ya shilingi milioni 22 na laki tano fedha za Kitanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Micheweni Hamad Khatib Saleh amepongeza huduma za mbunge huyo katika kutatua changamoto zilizopo katika baadhi ya skuli zilizopo kwenye jimbo hilo.
Nadhani katika mtiririko huu wa kukabidhi vifaa hivi vya shule, mwenzangu amesema au mwenyekiti wetu amesema kwamba vimekuja kwa wakati mwafaka, na ni kweli, kwa sababu sasa hivi tuna changamoto mbalimbali ambazo tunaona zinatukabili, lakini pia kuna changamoto za vifaa hivi, hasa ukiangalia kwenye swala zima la mitihani, utungaji wa mitihani, lakini pia na kufanya hizo kopi ambazo zinatakiwa zipatikane. Na namba ambayo imetolewa hapa na mwalimu mkuu, watoto 1000, manake kuchukua jitihada kusema kwamba unaenda kutoa fotokopi kwa gharama inakuwa ni jambo moja kubwa sana. Kwa hiyo kuwepo kwa fotokopi hizi maana ni kwamba tunaenda kuondoa mzigo mkubwa sana ambao walimu umetukabili, lakini pia wazee wa wanafunzi wetu ambao tunao. Kwa hiyo nadhani kama alivyosema mwenzangu ni kwamba ni jambo moja kubwa sana la msingi, na mimi niseme nashukuru sana kwamba tumeshirikiana kwa kipindi kifupi ambacho mimi nimekabidhiwa ofisi.
Nao walimu wa skuli wamefurahishwa na mbunge huyo kwa kutatua changamoto ambazo zilikuwa zikikwamisha harakati za ufundishaji na mitihani yao ya ndani ya kujipima.
Kifaa hichi kwa furaha kubwa, yani kwa nia ya kuleta maendeleo katika shule zetu za Konde na kujenga uongozi bora wa taifa letu ya baadaye. Kwa hiyo sisi walimu na jamii kwa ujumla, kwa niaba yao tumesema asanteni, na inshallah tutakuwa pamoja bega kwa bega kwa hili na jengine, na inshallah salamu zitafika kwa wazazi inshallah. Asanteni sana.
Kufanya kazi ndani ya miaka hii mitano kuhakikisha kwamba wananchi wetu ndani ya jimbo letu tunahakikisha kwamba zile changamoto mbalimbali tunazitekeleza au tunazitatua, ikiwemo changamoto ya kielimu. Huu ni mtiririko ambao kwa tuko nao, tulianza nao kule skuli ya Konde, lakini leo hii tupo hapa sekondari au muda huu tupo hapa sekondari Msuka kwa ajili ya kuendeleza lile jukumu ambalo kwa tuko nalo la kukabidhi vifaa hivi.
Iri tunasema kutoa ni moyo. Mbunge ana moyo sana wa kutoa. Mbunge ana moyo wa kutoa. Kama asingetaka asingeleta na pasingekuwa lolote. Au sivyo mbunge? Asingetaka asingeleta. Mbunge ana moyo wa kutoa. Sie tumefarajika kwa kweli. Kipindi kile nampigia simu toka zamani Januari, nilikuwa sipunziki na yeye anazipokea simu zangu. Kwa hiyo jana kanipigia simu ghafla, tunakuja, nikaona ni kweli. Haya, sawa. Leo vitu vipo tunaviona. Mmeviona hamjaviona?